Mlima wa mabao 4-0 ndio ambao klabu ya Simba inatakiwa kuupanda ili mradi kuvuka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunakumbuka ya kwamba kule nchini Afrika Kusini Simba walipoteza mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Mimi ni Elias Solomon, mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo na Mustafa Mtupa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo huu wa marudiano ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tayari Kaizer Chiefs kupitia mitandao yao ya kijamii ikiwamo Twitter waliandika kuhusiana na vipimo ambavyo wamepima vya COVID-19, wakiwa na wasiwasi kwamba huenda kukutana na hujuma kwa maana ya michezo michafu nje ya uwanja. Mtupa, hili unazungumziaje? Ni mind game, wanajaribu kuhara Simba kwamba usiwafanyie michezo michafu ama unatafsiri vipi?
Issue ya COVID kwanza ni ya serikali. Serikali ndo wana hiyo run ya kupima COVID kwa kushirikiana na watu wa CAF. So Simba hahusiki kwenye hiyo. Simba yeye mwenyewe ni mtumishi ama ni mteja wa hicho kitu. Kabla ya mchezo kuanza, naye itabidi wachezaji wake wapime, wajulikane kama hawana, ndo waende kwenye mchezo. So Kaizer anachokisema ni kwangu mimi ni nonsense, kwa sababu kwenye hiyo issue ya COVID sioni ina mantiki, kwa sababu COVID haihusiani na Simba. Yes, Simba ni wa Tanzania, serikali ni ya Tanzania, lakini COVID inahusiana na watu wa CAF na serikali. Simba hahusiki hapo katikati. Unajua shida ni kwamba kumekuwa na hayo minong'ono minong'ono mingi tokea mchezo wao wa kwanza mpaka kuja huu mchezo wa mkondo wa pili, kwamba unapokuja Tanzania ujiandae kifikra za nje ya uwanja, ndani ya uwanja, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina figisu figisu sana, wanavyodai timu nyingine zina figisu figisu sana. Wanasema jamaa mmoja, kocha wa Platinum ni rafiki mkubwa sana wa kocha wa Kaizer Chiefs. Alimuuliza kabla ya kuja, bwana, Tanzania kupoje? Wewe ulishaenda na Platinum? Akamwambia bwana, kule ukienda ujiandae vizuri na fitina zao za nje ya uwanja, wanakufunga kwanza nje ya uwanja. So imekuwa ni hivyo, lakini sifikiri kama ni miongoni mwa makubwa sana. Kama ingekuwa Simba inafunga nje ya uwanja tu, nchi ngapi ambazo zimeenda na ikafanikiwa kutoka sare na au kuibuka na ushindi? Imeenda Kongo, ilifunga AS Vita. Imagine serikali ya Kongo ndio ilirani hizo COVID test na vitu vingine, lakini Simba ikafanikiwa kuibuka na ushindi. Sudani ilifanikiwa kutoka sare, ilienda Nigeria. Kwa unaweza ukaona, mimi nafikiri wastick kwenye kile ambacho kinaonekana uwanjani, wastick kwenye tactic. Nimeona kocha amekuja na wachezaji wengi sana ambao wanaweza kukaba. Ni sehemu moja wapo ambayo naweza nikaanzia kumpongeza kwa sababu ameona mbali ya hizi figisu figisu, maneno maneno mengine, lakini unachotakiwa kwanza ni kudeliver uwanjani. Yes, inawezekana Simba ikafanya figisu, lakini kama hawatakuwa na quality uwanjani kuwafunga yani wao Simba kupata ushindi kwa ngumu. Wao wanaweza wakafanikiwa kusonga kuingia hatua nusu finali. Lakini Simba kama ikiwa inafanya hizo figisu alafu uwanjani wakawabeta na wao Kaizer wakaendea tu mlengo wa figisu, kuna hatari kubwa sana, mabao yanaweza yakasawazishwa wakaenda kwenye changamoto nyingine, ama Simba anaweza akapindua meza. Yote inaweza kutokea.
Tujikita kwenye mchezo sasa Mtupa. Ukiangalia mchezo uliopita Simba walikuwa wanaonekana kushambulia. Watu wanasema kwamba walikosa adabu kwa maana ya kuwaheshimu opponent wao kiasi kwamba kuacha mianya kwenye eneo lao la ulinzi na hatimaye Kaizer wakaitumia ile mianya kupata yale mabao ambayo waliyapata kwenye ule mchezo wa kwanza. Sasa Simba wako nyumbani, adabu Simba wanaopaswa kuwa nayo ni namna gani? Kwa sababu kuwa nyumbani ina maana sasa unatakiwa uende zaidi ili uweze kukomboa idadi kubwa mabao ambayo tayari umeyaruhusu kwenye mchezo wa kwanza.
Nothing to lose. Mabao manne ni mengi sana, na Gomez kitu ambacho naambia wachezaji wake kwa muda huu ni kwamba tumefungwa mabao manne. Hawana haja ya kustiki kusema tunazuia ili yasizidi matano. Kama kutoka ni watatoka tu. Kwa watachohitaji Simba kwa muda huu, hiyo adabu ya kustick back na kusubiria Kaizer waje itakuwa ni ngumu sana. Watakachohitaji wao ni kushambulia kama walivyofanya katika mchezo uliopita. Although muda huu itawabidi wafanye bora zaidi kwa sababu Kaizer amekuja na defensive player wengi sana. Ina maana gani? Mchezo wa kwanza hakuwa anashambulia sana, si ndio? Alikuwa anazuia alafu anaacha Simba wamshambulie, wakiacha mianya na beat ile space. Mchezo huu wa pili, mchezo wa kwanza kulikuwa kuna wachezaji wa Kaizer ambao walikuwa wanaweza wakashambulia, lakini hakufanya hivyo. Mchezo huu wa pili amekuja na wachezaji ambao wana uwezo zaidi wa kuzuia, tusitegemea akafanya hivyo akashambulia.
Njia pekee ya kuifungua timu pinzani ama timu ambayo ina mlengo wa kucheza counter play ni njia moja, kucheza vizuri zaidi katika eneo lako la kiungo, kupiga zile tunaita kufanya diagonal movement, kupiga diagonal pass ambazo zinaweza zikavunja safu yao ya ulinzi, kwa sababu ili wafunge lazima watoke kwenye eneo lao. Mpira ni kama ngumi. Ngumi kama yule boxer mwenzako hajarusha punch, uwezo ukampiga kwa sababu muda wote gadi inakuwa hapo. Unachotakiwa wewe ili umpige lazima yeye akupige ama arushe ngumi, alafu wewe ndio umpige, kwa sababu akiwa wakati anarusha ngumi anakuwa hana gadi. Ndio same kwenye mpira. Ukiwa unatoka kuja kushambulia una asilimia chache sana za kuzuia, takriban asilimia 10 20. Kwa muda ule ndio ambao timu pinzani inaweza ikatumia kuweza kukufunga. Kwa hiyo ninachokiona mimi, Simba adabu hiyo ya kusema sijui stick back itakuwa ni ngumu sana. Watakachohitaji muda huu ndio watahitaji zaidi ubora wa Chama, ubora wa Miquissone, namna gani ambavyo wanaweza wakaifungua safu ya ulinzi ya Kaizer. Ndio jambo ambalo nafikiri muda huu la kuangaliwa zaidi, lakini sidhani kama Simba anaweza kaingia na mentality ya ku step back asubirie Kaizer waje. Na Kaizer watu kuja, yani nimekufunga magoli 4 nakuja kushambulia ili nini? Na stick back na mimi.
Headline ambayo imebeba uzito kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Mungu tusaidie, kutokana na matokeo ya mchezo wa kwanza ambao umecheza kule Afrika Kusini. Ama kweli Mungu anatakiwa kuisaidia klabu ya Simba na wakilishi pekee wa Tanzania katika mchezo huu wa marudiano wa robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs ya kule Afrika Kusini. Tumalizie Mtupa, utabiri wako na kwa nini hivyo? Uweke wazi.
Nafikiri mara ya kwanza kabisa wakati tunazungumzia mchezo nilisema naiona Simba ikiwa na nafasi kubwa sana ya kushinda South Africa. Hiyo nilisema wazi kabisa. Lakini baadaye mpira ukaonyesha kwamba hauna adabu na matokeo yakawa vile yalivyotokea. Since hapo sidhani kama nitakuwa na adabu nzuri kama nikisema Simba na nafasi kubwa ya kushinda ama Kaizer tayari 100% amejihakikishia ushindi. Kwangu mimi naiweka game katikati, yani sitaki kujiingiza kwenye mlengo mara ya kwanza, sitaki kutabiri hivyo, lakini nafikiri lote linaweza ikatokea. Football ni mchezo wenye maajabu sana, na maajabu hayo ndio yanafanya tuupende.
Basi kazi ya kutabiri na kutoa mtazamo kwamba matokeo yanaweza yakawaje, na kuacha wewe mtazamaji wa Mwananchi Digital tuambie kwenye sehemu ya comment hapo baadaye. Tutapita na kuona kile ambacho umetuandikia. Mimi naitwa Elias Solomon kwa niaba ya Mustafa Mtupa niseme asante. Tutakutana baadaye uwanjani kukupa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea.